Habari za mchana wa ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunabisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za mchana wa leo tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, na kuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Una comment ukitujuza unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatuandikia tukakuunga moja kwa moja na group letu ya WhatsApp ili uendelee kupata habari zetu kwa muda ipasavyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari za mchana wa leo. Hali ya utulivu imerejea katika eneo la Shoa lililoko katika jimbo la Masisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mapigano makali yalizuka kati ya waasi wa AFC na M23 na wanamgambo wa Kizalendo. Hali hii ya wasiwasi ilisababisha wimbi la wakazi kukimbia makazi yao kutafuta usalama. Mapigano hayo yaliripotiwa katika siku za hivi karibuni yaliwalazimu mamia mafamilia kutoka Shoa na maeneo ya jirani kuyahama makazi yao na kutafuta hifadhi katika maeneo ya Masisi mjini, Bokombo na Nabiondo. Shughuli za kila siku ikiwemo kilimo na biashara zilisimama kabisa, huku hofu na wasiwasi vikitanda miongoni mwa raia. Hata hivyo, ripoti za hivi punde kutoka eneo hilo zinaonyesha kuwa hali ya utulivu imerejea, ingawa bado ni ya tahadhari. Hakujasikika mlio wa risasi katika siku za hivi karibuni, jambo ambalo limewapa tumaini baadhi ya wakazi. Licha ya kurejea kwa utulivu, hali ya kibinadamu kwa wale waliofurushwa na mapigano bado ni tete. Wengi wao wanaishi katika mazingira magumu, wakikabiliwa na uhaba wa chakula, maji safi na huduma za afya. Mashirika ya kibinadamu yanajitahidi kutoa msaada, lakini mahitaji ni makubwa kuliko uwezo uliopo. Kufikia sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wala ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO kuhusu hali hii maalum ya utulivu katika eneo la Shoa. Vile vile haijafahamika wazi ikiwa wakazi waliohama makazi yao wameanza kurejea nyumbani kwa wingi. Hali ya usalama katika jimbo la Masisi kwa ujumla imeendelea kuwa ya wasiwasi kwa miezi kadhaa kutokana na kuendelea kwa mapigano kati ya makundi mbalimbali yenye silaha ambalo linaathiri pakubwa maisha ya raia wasio na hatia. Kurejea kwa utulivu katika eneo la Shoa ni ishara njema, lakini wakazi na wachambuzi wa masuala ya usalama wanasubiri kuona ikiwa hali hii itadumu na kuruhusu maisha ya kawaida kuendelea. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ametoa wito kwa serikali yake kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kukuza tasnia ya ndani na kupambana vikali na vitendo vya udanganyifu wa forodha vinavyoikosesha nchi mapato muhimu. Akizungumza katika kikao cha baraza la mawaziri hivi karibuni, Rais Felix Antoine Tshisekedi alisisitiza umuhimu wa kuondokana na utegemezi wa bidhaa kutoka nje na kuanza kujenga uchumi imara unaotegemea uzalishaji wa ndani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Ikulu, Rais Felix Antoine Tshisekedi ameelekeza wizara husika ikiwemo Wizara ya Viwanda, Wizara ya Uchumi na Mamlaka ya Forodha DGDA kubuni na kutekeleza sera zitakazotoa vivutio kwa wawekezaji wa ndani na kulinda soko la ndani dhidi ya ushindani usio wa haki unaotokana na bidhaa zinazoingizwa nchini isivyo halali. Ni jambo la kusikitisha kuona nchi yetu yenye utajiri mkubwa wa maliasili inaendelea kutegemea bidhaa kutoka nje ambazo tuna uwezo wa kuzalisha wenyewe, alisema Rais Felix Antoine Tshisekedi. Serikali ina jukumu la kuweka mazingira wezeshi kwa viwanda vyetu kustawi, ajira kuongezeka na fedha za kigeni kuokolewa.
Miongoni mwa hatua alizozitaka zichukuliwe ni pamoja na kupunguza urasimu na kutoa vivutio vya kodi kwa viwanda vipya na vinavyopanua shughuli zake, hasa vile vinavyotumia malighafi za ndani, kuimarisha miundombinu ya umeme na usafirishaji ili kupunguza gharama za uzalishaji kwa wazalishaji wa ndani, kuanzisha kampeni ya nunua bidhaa za Kongo ili kuhamasisha uzalendo na ongezeko la soko kwa bidhaa za ndani, vita dhidi ya udanganyifu wa forodha sambamba na kukuza viwanda. Rais Felix Antoine Tshisekedi alitangaza vita dhidi ya rushwa na udanganyifu katika maeneo ya forodha. Alieleza kuwa vitendo hivi sio tu vinainyima serikali mapato muhimu kwa ajili ya maendeleo, lakini pia vinahujumu viwanda vya ndani kwa kuruhusu bidhaa kuingia nchini bila kulipa kodi stahiki na hivyo kuuzwa kwa bei ya chini isivyo haki. Mamlaka ya DGDA imeelekezwa kuongeza ukaguzi katika mipaka na bandari zote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutumia teknolojia za kisasa kubaini ugushi wa nyaraka na kuwachukulia hatua kali za sheria maafisa wafanyabiashara wote watakaobainika kujumuisha na vitendo hivyo. Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia operesheni za amani Jean-Pierre Lacroix amewasili Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jumamosi Septemba tariki 6. Ziara yake inajiri wakati ambapo jimbo hili la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linakabiliwa na hali mbaya ya usalama na kibinadamu. Bwana Lacroix na ujumbe wake walipokewa na maafisa wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wa eneo hilo. Mara baada ya kuwasili, aliarifiwa kuwa naibu katibu mkuu huyo alipangiwa kuelekea Fataki, eneo lililoko kaskazini mwa Bunia, ambako hali ya usalama ni tete, hasa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya makundi yenye silaha. Ziara ya Bwana Lacroix nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalenga kutathmini hali ya usalama, kukutana na wadau mbalimbali na kuthibitisha tena dhamira ya Umoja wa Mataifa katika kusaidia juhudi za kuleta amani na kulinda raia. Akiwa Ituri, anatarajiwa kufanya mikutano na viongozi wa serikali wa jimbo, maafisa wa jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na polisi la kitaifa ya Kongo PNC, pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kiraia na viongozi wa jamii zilizoathiriwa na mizozo. Jimbo la Ituri limekuwa likikumbwa na wimbi jipya la ghasia katika miezi za hivi karibuni, huku makundi yenye silaha kama vile Ushirika wa Maendeleo ya Kongo Codeco na wanamgambo wa Zaire wakiendesha mashambulizi mabaya dhidi ya raia. Hali hii imesababisha vifo vingi na maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kuzorotesha hali ya kibinadamu. Mashirika ya kimataifa yameripoti ongezeko la ukiukwaji wa haki za kibinadamu ikiwa ni pamoja na mauaji na unyanyasaji wa kingono. Ujumbe wa MONUSCO kwa kushirikiana na viongozi vya usalama vya Kongo unaendelea na operesheni za kulinda raia na kurejesha amani katika maeneo yenye mapigano. Ziara Bwana Lacroix inatazamiwa kuimarisha ushirikiano huu na kutafuta njia mpya za kukabiliana na changamoto za kiusalama zinazoendelea. Katika ajenda yake, Bwana Lacroix atatembelea pia kambi za MONUSCO ili kukutana na walinda amani wa Umoja wa Mataifa na kuwashukuru kwa huduma yao katika mazingira magumu. Anatarajiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari baadaye wakati wa ziara yake, ambapo ataeleza kwa undani zaidi matokeo ya mazungumzo yake na mwelekeo wa Umoja wa Mataifa katika kusaidia jimbo la Ituri na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yote kwa ujumla.